Okay, Mr. Speaker, nitamjibu. Asante sana Mr. Speaker. Unajua tusemangi majina. So, mi naitwa Alwale, Kitui County, Mwingi North Constituency, Kyuso County. Mr. Speaker, former Prime Minister His Excellency Raila Amolo Odinga ametangaza ya kwamba Kalonzo, Dr. Stephen Kalonzo Musyoka is a smart candidate come 2027. Na mimi nimetoka pale. Sasa I want to thank Kenya News Media wako hapa na Udugu Media wako hapa. Now take note, pelekea huyu mtoto wa Odinga this information that we know you very well. Na sisi wale tumetoka pande ya opposition, we know our leaders very well. Please, usikuwe kama hippopotamus, ukule pande hii na unaangalia next season wale wamepanda chakula mahali itakuwa. Kama umeona come 2027 Wamunyoro will take over the government, tafadhali jambu mapema, ungane na Kalonzo Musyoka mahali hako, waunge mkono mapema, that if you stay there na tuchukue hii serikali, baba, kuning'inia kwa koti tulimaliza na wewe mapema. There is no any another handshake. Isikuwa umetafuta handshake mapema ili unisikie mzuri. Mr. Speaker, Raila Amolo Odinga amesema hata anaweza akaunga mkono Kalonzo Musyoka. Sisi kama wafuasi wa Raila Amolo Odinga na tunamheshimu baba sana. Wakati alisalimia Ruto nilimwambia vizuri sana, and I am on record, Bunge power. Nilisema hapa vizuri sana, baba, tunakuheshimu, enda kwa Ruto na ufanye kazi na Ruto mzuri, lakini ikifika 2027 tuachie baba, tuachie. Si nilisema hiyo? So usitukumbushe, we know what we will do. Mbunge mmoja amesema come 2027 uchaguzi utakuwa walkover. We agree with you. We have never have any simple election like the one we will have come 27. This is walkover. Ruto cannot win. Bunge power. Ruto can't win this election. Ruto hawezi shinda hii uchaguzi. Na kama nyinyi wale watu mko, na niliwaambia challenge. If you opposition supporters, you think that you are very superior, mtengeneze bunge yenu pale, mtakuwa wanne. Hapa nje hapa. Mtakuwa watu wanne. So usituambie where is Alvayo? Ametuambia tupigie Ruto kura, tukose kupigia Ruto kura, he will be pronounced the winner. Alvayo, unajua mimi nilifika standard 8. You are degree holder, please. Can you change your words before you pronounce them? Uchaguzi wa Kenya unatamkwa lingana na namba ya kura. A president can be announced by determination of numbers. How will you pronounce Ruto with 4 million? Wakati Kalonzo atakuwa na milioni 11, bunge power. How will you pronounce Ruto? How will you pronounce Ruto? It can't happen, Mr. Speaker, unless you want to bring this country into chaos. Na hatutakubali hiyo. Mwambie Ruto aprepare, na nimekuwa nikimwambia kila wakati, come 2027 tarehe 8 achague zile kampuni mzuri zinajua kuosha State House ioshwe mpaka dust ya miguu yake ioshwe, because hatutaki akina Matiang'i wakiingia wapate uchafu ya akina Oscar Sudi. So Ruto, please, kama unatusikia, na sisi sio, Mr. Speaker, sisi sio jeshi. We are not going to organize any coup tutoe Ruto before time. Hii masiku imebaki ni kidogo. Bunge power. Hii masiku imebaki ni kidogo. You Ruto, do whatever you want to do, knowing that, bearing in mind that come 2027 tutakutoa vizuri. Tarehe hii, tarehe 8 saa 5 utakuwa Salgaa, tukufikishe Sugoi, na hapo ukai tunakurudisha, tunakuambia wakati uliamuru watoto wapigwe miguu risasi, hiyo sheria ulikuwa umetoa wapi? Bunge power. Tutakuita tukuulize wewe William Ruto, tukuulize vizuri, hii pesa ulikuwa unachukua unajenga affordable house, na for your information bunge, the only vile tuko hapa, Mtu mwenye uko na affordable house hapa ni mmoja, yule ametoka hapa saa hii, huyu. Ndio maana natetea serikali. My friend, kama hiyo nyumba ulipatiwa ukadanganya watu ati utaenda kumtetea kwa sababu umepata hiyo ndio, enda umwambie akunyang'anye. We will not vote Ruto. Hii picha mnaiona? Mwenye haoni hii picha tafadhali simama uangalie hii picha. Ukiipata kwa puli, ukiona hiyo picha kwa puli hiyo hiyo, usijaribu kupiga. As I conclude, Mr. Speaker, nilisema and I am on record hapa nikisema the only thing Ruto anashinda Stephen Kalonzo Musyoka nayo ni moja, kiherehere. Nilisema amemshinda tu kiherehere, na nikasema hapa valisha suti Ruto suti na Kalonzo suti na wafunge tai, nani smart? Bunge pao, who looks smart? Who looks super? Ni nani anaonekana super? Who looks to talk the truth? Kalonzo ukimfanya rais leo hawezi simama aseme piga watu risasi. Hiyo anger Kalonzo hana. Anaweza sema on boardroom, lakini akitoka nje ataambia watu usiende utaumia. Lakini Ruto is full of anger. So when you are talking about anger, jua unatoka unaongea kuhusu Ruto. Ruto is the person full of anger. Kalonzo hana anger. So fellow Kenyans, fellow voters, as we prepare to take over government, prepare to vote for His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, accompanied by Matiang'i, Wamunyoro, Natembeya, Babu Owino. Murkomen anakuja next week. Thank you, Mr. Speaker.